Mapato ya Wasafi Festival ya leo ambayo nyinyi ndio mmeingia hapa ndani, 20% inakwenda kugharamia matibabu ya watoto walio katika mazingira magumu pale Muhimbili. Kwa sababu hizo mbili, ninaongeza muda mpaka saa 11 asubuhi.
Wasafi Festival 2019. Balaa. Hii ni 88.9 Wasafi FM.
Dar es Salaam oye! Naomba mikono miwili kwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Katika historia ya mziki chini ya uongozi wangu kama mkuu wa mkoa, sijawahi kupata sapoti kubwa ya kuwezesha kuwagusa maisha watu walio katika mazingira magumu. Sapoti hii nimeipata kupitia Wasafi Festival, ambapo watoto 10 wa kwanza Diamond amewalipia gharama ya matibabu, lakini kupitia wapenzi na watazamaji wa Wasafi EFM, Wasafi TV pamoja na ETV tumefanikiwa pia kupata zaidi ya milioni 60 kwa ajili ya kugharamikia watoto. Na leo 20% ya mapato yenu yote yameenda kurejesha furaha kwa watoto waliokuwa hawana matumaini ya furaha. Tafasiri yake, mmebadilisha mziki ni ajira, mziki ni burudani, lakini mziki umeenda kukomboa maisha ya Watanzania wenzetu. Pigianeni makofi jamani. Jambo la mwisho, ili tuanze mziki rasmi, na masaa hayo matano najua mambo yatakuwa balaa hapa. Jambo la mwisho, Dar es Salaam lazima ibaki kuwa kitovu cha burudani Tanzania. Mwakani 2020 kama itawezekana, na ningetamani iwe hivyo, siku moja, siku, naomba niwasogelee wanangu kwanza, naomba makofi mengi zaidi. Siku moja, nataka siku moja, nataka mkoa tugawe vipande vitatu. Naomba nisikize vizuri. Mwakani nataka Dar es Salaam tuigawe vipande vitatu kiburudani. Nataka kipande kimoja mziki mnene, nataka kipande cha pili Fiesta, nataka kipande cha tatu Wasafi Festival, alafu nijue nani baba yao.
Oye! Nataka mwezi ujao, mwaka ujao, kama Mungu akituwezesha, tunagawa mkoa vipande vingapi? Unapigwa mziki mnene, inapigwa Fiesta, inapigwa Wasafi. Unakuwa ni mwezi wa burudani. Alafu tukishamjua nani baba lao, tunampa tuzo ya mwaka 2020.
Mmechoka eti? Mnataka bana?